Cheki na wowote, tunailinda Yanga yetu.
Tabasamu mnaotaka.
Ah, watu wameongea sana. Oh, Yanga anaenda kupoteana mara nne mfululizo. Kiko wapi? Tumeanza rasmi pira, gusa, achia, twende kwao. Gusa, achia, twende kwao.
Na leo limechezeka.
Imefanyika kipindi cha pili tu. Ingefanyika dakika zote 90, wangechukua hata nne mpaka tano mpaka sita. Yaani na kuhakikishia zingefanyika hizo movement za gusa, achia, twende kwao kuanzia dakika ya kwanza, wangekuwa wamekufa chuma zaidi ya nne. Umemwona kwanza Clatous Chota Chama,
Assist moja ya matata sana leo.
Umemwona Max Nzengeli mpia Mbappe wa Kindu. Ah, hii Yanga sasa hizi ndo tumerudi. Sasa hizi tunaanza kushinda mpaka unbeaten zifike 58.
Heshima inarudi tena nyumbani.
Heshima imerudi, pointi tatu nyumbani zinarudi kuelekea kwenye mchezo mwingine wa kimataifa. Trust me, mechi nne zinazoenda mbele za Yanga tunashinda zote, iwe hata kama tunacheza na National Ahly Cairo Misri.
Yaani tuanze kuhesabia sasa hivi.
Ya kwanza hii, nyingine tatu zinazokuja tunashinda mechi nne mfululizo. Si mlikuwa mnasema tunafungwa mechi nne mfululizo?
Maneno hayo.
Tunashinda mechi nne mfululizo, hata kama hapa katikati watamleta Al Ahly, watamleta sijui Esperance de Tunis, sijui USM Alger. Sasa TP Mazembe ni mpinzani dhaifu kwetu sisi. Kuna mchambuzi na shabiki mmoja wa Simba GB alikuwa anasema Yanga wataweza kumkazia TP kama sisi tulivyomkazia Vipers nje ndani. Hebu mkumbusheni mara ya mwisho Yanga na TP ilikuwaje? Tumeshinda nyumbani na tumeshinda ugenini. Kwa hiyo hawa ni wanabwaboja bwaboja maneno, kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Kwa hiyo tunasubiri yaive. Alama moja, alama moja tujacheza naye bado, ni alama ambayo tunaweza tukaipata hata kwake. Hajacheza bado na Black Stars, hajacheza mzunguko wa pili na Azam FC, hajacheza na sisi.
Kwa mnampigia ugumu wapinzani wengine, sio nyinyi tena.
Ukiacha sisi kuwa alama moja, nakupa fact, sio opinion hii. Yanga ndio timu pekee ya Dar es Salaam ambaye imetoka imeenda mkoani imeshinda magoli zaidi ya mawili. Simba akienda mkoani anashinda goli moja. Yaani hii ni facts. Nikumbushe lini Simba ameenda mkoani wowote mkoa wa Tanzania amecheza hata mechi ya FA hata ya kirafiki ameshinda 2 plus. Yanga ndio timu pekee ya Kariakoo kama sio ya Dar ambayo imetoka imeenda mkoani kama hivi, tumekuja tumechukua magoli mawili mazuri na alama tatu muhimu. Sisi Yanga unajua tunaacha waongeongee, alafu mwisho wa siku tunakuja kuwaambia sawa, tumepigwa kurujuan au hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka. Nimeona pia faini ya bilioni 3.
Yasemaje?
Sasa haya magoli yaliyofungwa leo yakimpendeza Bwana Sanda yalivyokuwa ya kikatili.
Unamuita Sanda na wewe.
Sasa kwani nani ni Sanda? Wewe unamjua Sanda?
Ni Sunderland.
Sanda ni nani? Sanda ni Sunderland.
Kwa hiyo kumbe sio yeye.
Kama amemuongelea Sanda.
Kuna Sanda hapa, kuna Sanda.
Hiyo Sunderland unajua wewe ndugu yangu. Sisi tunajua tuna ugomvi na Sanda.
Kwa hiyo magoli ya leo ulikuwa unasema?
Yamefungwa kisanda sanda, magoli ya kibilioni tatu tatu. Kama wao wanadhani bilioni 3 ni hela ndogo ya kumpigisha mtu fine, wakae wasubiri afu waje waone kama watalipwa. Yaani sio bilioni 3. 1000, 2000, 3,000. Kama hata kama watawalipa 3,000, mje mninyonge.
Sawa, shukrani, tukutane da.
Tukutane da kwenye mechi. Unajua unaweza ukaniona Algeria, kwa hiyo usiseme tu tukutane da.
Tukutane Algeria.
Tukutane Algeria.
Sawa.